Baada ya kuzungumza na mashabiki wa chuo cha sayansi za afya Mbalizi, na sasa hivi ni nafasi ya kuzungumza na wale ambao wanawakilisha chuo cha Teofilo Kisanji, yani Teku. Poleni sana kwa matokeo kwenye upande wa mpira wa miguu. Wewe kama mdau unazungumziaje matokeo haya, na pengine kuna mchezo mmoja ambao umesaliwa marudiano, ni kitu gani ambacho unadhani timu yako itakwenda kukifanya?
Niongee nishike? Kwanza tunashukuru kwa mechi ambayo tumeanza. Kwa majina naitwa Maria Isdor Newa, niko Teofilo mwaka wa kwanza Business Administration. Kwanza kama unavyojua kwamba mpira ni matokeo mawili, kuna kupata na kukosa. Kwa upande wetu sisi wadada wa netball tunaamini kwamba tumepata na tutaendelea kupata. Lakini pia kwa upande wa wavulana ambao wa kiume kwamba wamepoteza mechi hii sio kwamba ndio wameshindwa, bali kuna mechi zingine ambazo zinafika mbele tunategemea pia kushinda.
Una imani na timu yako kwamba mtakwenda kupindua meza nyumbani, mnakwenda kucheza nyumbani?
Na imani na timu yangu kwa sababu kwamba tulivyofika tulijipanga kwamba uwanja upo kule, lakini tulivyofika kule tukabadilishiwa uwanja upo pia huku, lakini hatukukata tamaa kwamba tulibadilishiwa uwanja, lakini tukafika tena hata huku kuja pia kushindana. Kwa hiyo sisi mashindano mahali popote na sehemu yoyote.
Kwa mabadiliko ya uwanja yamesababisha mmepoteza mechi ya leo?
Hapana, maanake walitutoa mchezoni. Sisi tulitegemea kwamba mechi ipo kule, tumekaa kule tunasubiri, lakini mwisho wa siku tunatolewa tena kule tunakuja huku. Kwamba tulifika muda mrefu, lakini pia wametuzungusha zungusha. Kwa wachezaji wetu walirelax kwamba wakitegemea kwamba mechi iweze kwanza hamna, lakini tumefika huku mechi ipo, lakini pia unajua kwamba wachezaji popote na mahali yoyote na sehemu yoyote, lakini wamekuja wamecheza kwa uwezo wao, ni kama hivi matokeo ambayo yamepatikana.
Popote kambi.
Popote kambi.
Nakushukuru sana.